Yes, leo niko na Mchome Mapovu, Mchome Pesa Point. Hapa tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika soka. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. E bwana, niko na Mchome Mapovu hapa, Mchome Pesa Point kama kawaida. Hapa tunazungumzia soka, kile ambacho hivi sasa kinachoendelea, na kikubwa bwana Mchome, jana chama lako Simba limecheza, lakini pia Young Africans wamecheza pia, timu ambayo unaendaga kusapoti mechi zao. Hapa hizi mechi zinatoa tafsiri sahihi kuelekea tarehe 1 mwezi wa 3 2026 pale Guantanamo Bay. Tukianza mchezo wa Simba Sports Club jana, kwa upande wako ulikuwa ni mchezo aina gani, na pengine unaiona Simba Sports Club imeanza kujipata kwa namna moja ama nyingine?
Kwangu mimi Simba ni ile ile. Simba ni ile ile, na jana tulikuwa tuna mchezo mwepesi sana
Mchezo mwepesi sana.
dhidi ya Prison. Mwanangu, ulikuwa mchezo mwepesi sana. Yaani mimi nikiangalia ule mchezo wa Simba tulipaswa hata kushinda hata goli 5. Ukilinganisha na Prison alivyo. Unajua nilikuwa najaribu kufuatilia msimamo wa ligi kuu. Ukimwangalia hapa Tanzania Prison yuko nafasi ya 14. Yaani ni watatu kutoka mwisho. Yaani zile timu mbili zinazoshuka yeye yuko kwenye taa ya njano, ina maana ni wa playoff huyo. Kuna mbili zinashuka moja kwa moja, alafu kuna mbili za playoff Tanzania Prison yumo. Ina maana unakuja kugundua kwamba jana Simba tumecheza na timu dhaifu kiasi gani. Sasa unapocheza na timu ambayo katika mechi Prison hapo ukiangalia katika mechi hapo hawajaonyesha, lakini ni aina ya timu ambayo ina mechi nyingi na alama chache, ina alama 10 na Tanzania Prison ina alama 12. Kwa unaona ni aina ya timu ambayo haina kiwango kizuri sana
katika michezo iliyocheza, na maana sawa sawa hapa tuki calculate sawa sawa imeshinda michezo minne tu.
Na michezo midogo sana ya kushinda. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo kwanza ni dhaifu hali, pili kiwango chake kimeshuka sana, so Prison yule. Alafu Simba ya usajili mpya kushinda goli 2, goli moja ya penalty ya mchongo ya Shomari Kapombe. Kwa kweli hapana.
Oh, Mchome, unaamini kwamba Simba imekutana na timu dhaifu siku ya jana, ilipaswa ishinde goli nyingi sana?
Simba tulipaswa kushinda goli nyingi kama salamu kuwatumia wananchi. Vitimu vidogo vidogo vile ndio vinaturudisha mchezoni. Kwa hiyo tulipaswa yule Prison tumshone kweli kweli. Hata
wanaosema Simba imetakata tunaweza kusema ni uongo.
Simba imetakata kulinganisha na Prison au kulinganisha na Simba za dirisha kubwa. Yaani inamaanisha ya mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ya mwaka jana, namaanisha Simba ya mwaka huu kidogo ina afadhali. Simba ya dirisha dogo na dirisha kubwa, Simba ya dirisha dogo ina afadhali.
Oh, Simba hii na ile akina Jean Charles Ahoua hii ni hatari.
Ile akina Jean Charles Ahoua alikuwa nzuri zaidi, lakini dirisha kubwa sikuna maingizo tuliyaingiza. Lakini dirisha hili naona kidogo ina afadhali.
Sawa. Jana Mchome, katika mchezo wa jana bwana, kuna matukio kama hivyo ya muamuzi. Lakini pia kikubwa tukiona kinaonekana kama waamuzi wako sawa, kila mtu analalamikia penalty. Unadhani Mchome, kwenye mchezo wa Simba jana ili deserve kupata goli moja na yeye kwenye upande huo?
Ile penalty unajua Shomari Kapombe, mimi kwangu mimi ule mchezaji namuonaga kama Mr Penalty Fixing. Yaani Shomari Kapombe ni aina ya mchezaji ambaye anafiksi sana sana penalty. Yaani mtu anayefiksi sana. Yaani Shomari Kapombe penalty yake ikitokea wewe ichunguze tu. Umeelewa? Shomari Kapombe ni aina ya mtu ambaye anajua sana kutengeneza hizo trap za penalty. Ni kutokuwa tu makini kwa baadhi ya waamuzi na maamuzi yao ndio anapelekea kutoa penalty kama zile. Lakini kama mwamuzi kidogo anakuwa makini, ile Shomari Kapombe ni mtu wa fixing sana. Yaani kama mwamuzi ambaye ukienda kuchezesha mchezo ukagundua kwamba huyu inabidi ni deal naye na niwe naye makini. Kapombe yuko fixing sana kwenye penalty. Anajua sana kucheza zile trap.
Ile mitego ya penalty anajua jinsi ya kuicheza. Sio mchezaji mbaya Kapombe, lakini anapoingia kwenye box bana ni mtu wa fixing nyingi sana. Waamuzi inabidi wanae makini sana.
Mchome, game ya jana tukikompare na game ya Young Africans dhidi ya Namungo inatoa picha halisi kuelekea tarehe 1 dabi?
Hawa sio wapinzani halisi. Namungo jana Yanga hajacheza in top top performance. Yaani sio Yanga ile ambayo watu wengi wameizoea, umeelewa? Na ukizingatia na aina ya mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. Ukimwangalia hapa Namungo baada ya kufungwa ndo kashuka amekuwa 7, lakini kabla hajafungwa alikuwa nafasi ya 5. Kwa unaona ni kiasi gani ni mpinzani ambaye alikuwa ni mgumu. Alafu pili, Namungo na Yanga ni dabi ile. Namungo na Yanga haijawahi kuwa na mechi nyepesi. Kwa hiyo ile ilikuwa kama dabi, ukizingatia kocha wa Namungo alikuwa ashawahi kuwa kocha wa Simba. Kwa unamuona kiasi gani Namungo ana kocha mwenye CV kubwa. Kwa hiyo usitegemei kwamba Yanga angepata upinzani mwepesi. Na ndio maana Yanga alipopata goli alijilinda kulinda alama 3.
Mchome, unasema ni dabi ikiwa kwenye historia Ligi Kuu Tanzania Bara haionyeshi kama Namungo alishawahi kumfunga Yanga.
Yaani Yanga anavyocheza na Namungo huaga na upinzani mgumu. Yaani mimi naweza kusema mechi ya Namungo na Yanga ni ngumu kuliko dabi ya Kariakoo. Haki ya Mungu, Namungo anampaga upinzani mgumu sana Yanga kuliko sisi hata tunavyompa upinzani.
Dabi ya Kariakoo inaweza ikawa nyepesi kuliko game ya Namungo.
Dabi ya Kariakoo inaweza kuwa nyepesi kuliko mechi ya Namungo kwa sababu Namungo yuko, naweza kusema anacheza sana kitimu. Ameungana, yani pale nyuma defense yake iko vizuri sana. Alafu ni aina ya timu ambayo ikifungwa inaumia sana. Yeah.
Mchome, nimekuuliza kukompea kwa sababu kuna watu wameanza kulaumu, wanasema Yanga inaonekana inacheza chini ya kiwango zaidi. Vipi kuelekea tarehe 1 mwezi wa 3? Maana Simba inaonekana kama jana ilikuwa bora sana, yani kama kiwango cha Simba ni kikubwa kuliko cha Yanga.
Sasa unajua kuna vitu vingine waandishi wa habari na wachambuzi inabidi yani mrudi darasani. Simba tumeshinda goli 2 dhidi ya Prison ambayo iko hatihati kushuka daraja. Tena goli 2, goli moja penalty ambayo mpaka sasa hivi hakuna mtu anaikiri ile ya Shomari Kapombe ni penalty halali. Umeelewa? Ina maana kama mwamuzi angekuwa makini, Simba na yetu ingetoka na goli moja hilo hilo. Sasa unasemaje kwamba Simba imecheza vizuri kuliko Yanga? Timu zote jana hazijacheza ile in top performance. Simba ukilinganisha na mpinzani tuliokutana naye, ukilinganisha na ubora wa Yanga, hazijacheza in top top performance. Yeah.
Unadhani kwenye hii game Young Africans kuna kitu labda anakificha kuelekea dabi?
Yanga hafichi, Yanga ameenda Namungo kutafuta alama 3. Sasa anaficha nini? Anaenda kutafuta alama 3. Na akapambana akazipata, karudi zake kapoa. Yaani kwenye msimamo ukiangalia alama za Simba, umeelewa vizuri. Simba tuna alama 22, Yanga wana alama 25. Kwa katika msimamo tumelingana nao michezo Yanga. Yanga ana michezo 9 na Simba tuna michezo 9. Ina maana Yanga ashatuacha alama 3. Kwa unaona kiasi gani alama za jana za Yanga zilikuwa za muhimu. Kwa mtu ambaye hajui mpira anaweza kapiga makelele, lakini Yanga jana kacheza kikubwa sana. Na kuna uwezekano Yanga akacheza kama vile vile mechi ya JKT afa akapata alama 3.
Na hiyo inakuwa ndio mechi ngumu sana kwao.
Yaani mechi ngumu za Yanga ni JKT dhidi ya Yanga, Namungo dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Singida Black Stars, Yanga dhidi ya Azam, Yanga dhidi ya Simba. Na akifanikiwa kuchukua alama hizo basi Yanga bingwa.
Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza Mchome Mapovu? Tuachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari, wanauza jumla na rejareja, wanapatikana pale Ilala ambapo karibu kabisa na Machinga Complex au karibu kabisa na reli ya SGR pale kwenye daraja la juu la reli ya SGR. Lakini pia mikoani wanatuma. Wanajivunia uuzaji wa rangi original kabisa kutoka makampuni mbalimbali, lakini kikubwa kwenye kampuni ya Advanced Automotive Paint, rangi zao hizo ni imara na zinadumu kwa muda mrefu. Lakini pia na rangi nyingine kama High Gloss utapata pale 2K, NC, Tina, Puti na rangi nyingine nyingi sana kwa bei nafuu. KP Auto Color wana mix au wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanapata rangi halisi ambayo haiharibu uhalisia wowote. Kwa hiyo leo hii kama wewe ni fundi wa magari au unamiliki gereji au mpaka rangi magari, au pia tunasema wewe ni mmiliki wa gari, basi leo hii wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wauzaji wa rangi bora kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Pia ukiwa mbali wanatuma. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.